Kusema ukweli kumwacha siwezi, ila nitaumia sana yani, ila nitaumia lakini nitarudi pale pale.
Za kambi.
Bwana, tupo hapa Ubungo East Africa, kuna maswala yangu mawili matatu nataka niwachape hapa mablaza na shemeji yetu hapa. Bwana, mambo vipi?
Sana hivi.
Wewe kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Cheja 75.
Nani?
Cheja 75.
Haya, sasa Cheja 75, ungepewa nafasi ya kubadilisha jina hilo, ungetamani jina gani uitwe?
Lazima nijue jina limetokana na nini kwanza, siwezi kukupa jina yote
Ambao unaitamani siku zote katika harakati za maisha yako, yani kuna jina ambalo una feeling nalo, unasema da, kweli labda nisingeitwa jina hili, kuna jina fulani hivi mimi ningeitwa ingependeza zaidi.
Hamna jina zaidi ya Cheja 75, kwa sababu nalo lina maana kubwa sana kwangu mimi. Kwa hiyo
Wewe mkazi wa wapi au mkoa gani unatokea?
Mimi Dar es Salaam hapa.
Dar es Salaam. Kwa mfano sasa Dar es Salaam umepanda kama miausho fulani, unataka ubadilishe mkoa, mkoa gani ambao unaweza ukaupendelea?
Arusha.
Arusha. Kwa nini Arusha?
Of course nishai kuishi kule, nimesoma pia kule for level, kwa napenda mazingira kule, baridi, kume cool down hivyo.
Kuachana na mkoa sasa, vipi wa kuhusu mashemeji, yani wanawake, yani mke gani, yani mkoa gani ambao unaweza ukachagua mke?
Mkoa kutoka mpenzi wangu, ni mkoa gani?
Mkoa gani?
Tanga.
Hivi kwa mfano sasa imetokea leo umemfumania mpenzi wako, kitu gani unaweza ukakifanya kwa haraka haraka?
Siwezi kumfumania.
Hauwezi kumfumania? Kweli?
Amini.
Bwana. Kuachana na mkoa, nchi gani ambayo tunaweza tukakuhamisha, yani ukasema bwana da, hii nchi bwana mimi nikienda kuishi maisha yataenda vizuri zaidi kuachana na Tanzania?
Nchi zipo nyingi, tuseme mimi napenda sana kwenda Saudi Arabia, napenda nchi zenye utawala wa Kiislamu basi.
Sababu ni utawala wa Kiislamu.
Of course.
Sasa kwa mfano umekaa na ushampa siri zako partner wako au rafiki yako wa karibu sana, alafu umekaa sehemu umeona anapiga zake vyombo, yani bia mbili tatu, unashangaa sana za kuyabwabwajika yale mambo ambayo ushampa wewe, unaweza ukachukua hatua gani kwa hapo kwa hapo?
Yaani na sio namba za siri tu. Mtu yote mtu wangu karibu akiongea vitu ambavyo mimi naye tumeongea private, akivitoa tu nje, no matter ameelewa hajalewa, huyo sio mwana, namkataa.
Kabisa. Kwa hiyo tunamuita nani? Mwanahamisi huyu ambaye anaweza kutoa vitu ambavyo havimuhusu.
Nani? Siwezi kumuita Mwanahamisi kwa sababu pia unajua wanaume pia tunatofautiana, maana mfano wewe mimi yani rahisi yani kuelewa kwa sababu mimi nimeishi sehemu tofauti. Kwa hiyo naweza kukufananisha na mtu fulani. Yaani mtu fulani nimekutana naye kwa hiyo nani maanangu hivi, binadamu sisi ni wale wale, tofauti ipo kwenye moyo.
Kabisa. Hivi kwa sasa upo kwenye mahusiano?
Of course sasa naona mtu wangu hapa.
Hivi kuna tofauti gani wa mahusiano yako ya sasa hivi na ya zamani ambao ushawahi kuyapitia nyuma?
Chemist.
Chemistry. Yaani tueleze kidogo.
Maelewano.
Maelewano.
Maelewano, kukubaliana, kuvumiliana, kupendana sana hivyo.
Kitu gani kitabaki kama, yani kitu ambacho kitabaki kama icon, yani kwamba kilishakuumiza sana kwenye mahusiano ya nyuma?
Kuumizwa sana?
Yaani kishakuumiza, yani kimekutouch, unajua?
Kwa mwanamke au kwa chochote tu?
Kwa mwanamke, yani chochote tu.
Kuumizwa sana. Na kwanza mimi yani mimi sijai kuumizwa, ila baba mimi nishai kuumiza wao.
Kwa hiyo tutegemea hata shemeji yetu utamuumiza.
Ndio maana nikwambiaje chemist, elewa chemist, maelewano. Ukiona sina maelewano na wewe basi na move on, unajua?
Sasa ukipata nafasi ya kumchana mmoja hapo tuliyepita naye kwenye mahusiano nyuma hivi, unaweza kumwambia kitu gani akipunguza? Yani wewe tu kodi, yeye mwenyewe atajielewa kwamba bwana hichi kitu, bwana hichi kweli nilikuwa nazingua.
Kuongea sana.
Anaongea sana kupitiliza.
Anaongea kupitiliza, afu pia mimi naangalia sana IQ.
IQ. Kwa hiyo shemeji yetu sasa hivi yani kama master.
Noma.
Bwana, kitu gani ambacho kilishakufurahisha kuachana na kukuumiza tu kwenye mahusiano ya nyuma?
Furaha, yani mimi no matter kina yani toka kama nakwambia unikila soma kanikila ndo forever, hamna. Ila mimi napenda furaha cha kwanza kwa sababu succeed wala sio kwa na pesa nyingi.
Kitu ambacho kitakuwa icon kwamba kilitokea ukasema da, kuna moment hivi naikumbuka sana kwenye mahusiano yangu ya nyuma.
Vigift labda.
Kama gift gani?
Gift nyingi, nguo, si unajua.
Nguo mlifikia hadi hatua hiyo, sio ubuyu tu.
Of course, yani sio nguo tu, mbona kusupport, sababu nguo ni kitu ambacho kinaisha, ila support yani kusupport unachokifanya.
Kwa hiyo kwa shemeji yetu hata sasa hivi naye support anazitoa kwa ukubwa au namna gani tena, au tunavumilia au ndo penzi limeanza?
Yeye ana support au support?
Shemeji, sogea basi ongee kidogo. Wewe unamsupport mpenzi wako kwa namna gani?
Yoyote ile.
Yaani kwa namna gani, kwenye shida zipi ambazo unaweza ukazibeba za mpenzi wako? Kwa mfano umesikia kodi imeisha, ada, let's say unasoma kaka?
Yaani kusaidiana support sio mpaka kwenye matatizo bwana. Unajua kwenye chochote, hata kwenye mafanikio tumesema baadaye na nchi imefanikiwa. Sio mpaka kwenye tatizo, hamna, sio kusaidiana kwa sababu ya pesa, hamna ushauri.
Sasa shemeji, kitu gani ambacho unahisi kwamba kikitokea hapa, yani mafanikio gani, yani kwamba kitu gani unahisi kwamba kikitokea kitaweza kubadilisha mahusiano yenu?
Yani kubadilisha mahusiano yetu mimi na wewe.
Yani kitu gani ambacho kitatokea utaona kwamba yani kutokana labda jamaa na drive sasa hivi kaongeza bagari namna gani, unaweza ukaona kwamba hichi kinaweza kashusha mahusiano yetu katika namna ambayo ilikopo mwanzo.
Hamna, yani mimi kuchiti tu.
Kuchiti tu ndo unachukia. Siku ukimkuta anachiti unaweza ukafanya ukachukua hatua gani?
Kusema ukweli kumwacha siwezi, ila nitaumia sana yani, ila nitaumia lakini nitarudi pale pale.
Za kambi.
Bwana, asanteni kwa muda wenu.